Christian Education presents One Week Conference Program. Theme: Creating a Better Self Irrespective of the Times. Dates: 15th to the 21st of February 2021. Topics: Monday to Wednesday, 6:30 p.m. to 8 p.m. with Benjamin Gahu, Self-Awareness, Conflict Resolution, Family Relationships. And on Thursday, Managing Emotions with Ann Gachanja. Friday, Financial Management with Reverend Calvin Kamau. And on Saturday at 8 a.m. to 10 a.m., you see him on Inooro TV, Dr. Peter Ngatia, Your Health is Your Wealth. And on Sunday, as we climax, Alice Wagura with Mental Health. And the guiding verse is 3 John chapter 1 and verse 2. Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prospereth. Karibuni nyote.
And all the time, let us praise the Lord because it's a great day that He has given us. Hakuna Mungu kama wewe,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
Imba hakuna,
hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote
kote, hakuna na hata kuwepo.
Hakuna nguvu kama zako,
hakuna nguvu kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna na hata kuwepo.
Hakuna baraka kama zako, hakuna baraka kama zako, hakuna baraka kama zako, hakuna hazitakuwepo. Nimetembea, nimetembea kote kote,
nimetafuta
kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
hata kuwepo.
Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu,
kwake Yesu
nasimama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama,
ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama,
ndiye mwamba
ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo na njia yangu iwe ndefu, Nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. As we honor you, we give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh, you are wonderful. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. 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 Our Father and our God, this is our confession this morning. You are wonderful and you are worthy of our praise and adoration. We thank you that you have gathered us in this house that is called by your name. We thank you because of the breath of life. We thank you for the gift of eternal life. How, Lord, we pray that you will guide us throughout today's session. We invite your presence one more time, that, Lord, you shall speak to us, each one of us, in a way that we can understand. We have teachings, Lord of glory, to be taught. How we pray for Jehovah God, the facilitator this morning, that more grace shall be added to him, that as he speaks to us, our hearts and our ears shall be open to hear, and our minds shall understand whatever, Lord, information shall be disseminated to us. How I pray that we shall grow in knowledge, our Father, and Lord, at the end of this session, we shall be careful to give you thanks and praise. We glorify your name and we honor you. We thank you for the leadership of this church. We thank you even for the organizers, my Father, of this seminar. We pray that greater grace shall be added to them as they continue serving in this church. The Lord, your blessing shall forever rest upon them. And I pray, my Father, for as many as desire to come and be part of this session, that you shall quicken their steps that we may continue learning together. And at the end of it all, we shall thank you. Thine be the glory and thine be the honor. In Jesus' name we pray. Amen.
Let's appreciate the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ask your neighbor whether he or she is ready to learn. Okay, I'm sure you are ready to learn. And this time I want to welcome our guest, Dr. Ngatia, to come and speak to us. Welcome.
Good morning. I'm Peter Ngatia. I work with the county government of Nairobi, the NMS. And since then, we have been doing the same work. In Nairobi, we have been able to establish by then about 15 comprehensive clinics za kutibu ugonjwa wa sukari, diabetes. So in today, we have been moving around the country talking about non-communicable diseases. And my topic today was health is wealth. And for that, I will go deeper that every one of us will understand. We are in a very difficult position and situation in the world where we have increased non-communicable diseases. Initially, when Vasco da Gama came to Africa, they suffered from infectious diseases. They suffered from malaria. They suffered from diarrhea. They suffered from Rat diseases. Peace, rat disease inaitwaje? Mlimo wa bea, the plague, the black water diseases. Then in Murang'a we suffered somehow with jiggers. Those are all infectious. But when we are young in the village, really we could help people have diabetes, hypertension. Why? What happened? I'm talking from the platform of the church where I'm saying kanisa isimame iangalie watu wake. That's why these seminars are so important. When did we start training the diabetes in the church? One time mchungaji wa kanisa fulani, sitasema jina, alikuwa anakuja kufanya ile kanisa ya asubuhi, lakini kwake hakukuwa chai. Ati unajua mtu wa sukari anakunywaga dufia. Have you ever tried kukunywa dufia ikiwa haina mkate? Haingii. So akasema nitaenda hapo kwa kanisa, hapo kwa kiosk, nitakunywa dufia mzuri na toast. Alafu kukakuwa yule jamaa wa kiosk alikuwa amefunga. Sasa na amejidunga mainsulin na matemplate zake, akasema sasa nitaharakisha kanisa. By the time sukari inaenda chini, tumemaliza twende nyumbani. But midway sasa kutoa ushuhuda hapa nini, tunaimba nini, sukari kaenda chini hapa kwa vestry. What happened? Akaanguka. Wamama wa kanisa walifanya nini? Si ni kuiba na kuomba. Shetani, ibilisi, rudisha pastor wetu, pepo baya. Pastor atarudi. So nobody in the church knew what about diabetes. That if the sugars are down, mkimbie na hapo mlete sukari, mfanye hivi ataamka. So magari ya hawa wazee wa kanisa ni kutoka zikigongana na nduthi kumpeleka St. Francis Kasarani. Kufika pale akawekwa maji, akasema praise the Lord, tuendelee na kanisa. Akaambiwa huko kwa kanisa, hapa ni hospitali. So the information is power. Hosea chapter 4 tells us that God's people perish due to lack of knowledge. We have come in now to give the knowledge and wisdom for his people not to perish due to non-communicable diseases. And we are looking for the overview of non-communicable diseases. Move. And move, just move. Move again. Okay. By the end of this, we'll be able to define the non-communicable diseases. We'll be able to describe five. Fanya five, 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 five. Five what? Tuende pamoja. Tuta describe nini? Haya. Alafu we'll be able to describe the characteristic of the non-communicable diseases. We'll be able to identify differences between the non-modifiable and non-modifiable risk. We'll be able to identify the main risk of non-communicable diseases, and we'll outline the burdens of non-communicable diseases in Kenya and in our homes and in our society. Hapa tukiangalia utasikia nyanya yangu alikufa last year na ugonjwa wa sukari. Nyanya yangu alikufa last year na ugonjwa wa diabetes. My own mother died of cancer. My father had died of hypertension. We are left with a lot of gaps. Why gaps? Because people are sick. We'll be able to look at other non-communicable diseases. So we are told that non-communicable diseases are the diseases that cannot be spread from one person to the other. Period. The non-communicable diseases cannot be spread from one person to the other. Which is the most communicable disease in the current world? Corona. But for non-communicable diseases, it cannot be transmitted from one person to the other. It does not result from an infection. Most non-communicable diseases are lifelong. And two, they affect all ages. From what I had prepared, we are seeing that non-communicable diseases cannot be transmitted from one person to the other. A person to the other, they are usually chronic and they have a long-term complication.
They have a long-term complication. So when these diseases come to an individual, they enter in a human body using a certain path. And they develop within the body and they cause a lot of manifestation and complication. Zinakuacha bila mguu, inaacha bila macho, then inaenda kwa Mungu kigonga gonga. Hapa ndio kwa Mungu. Naambiwa, I created you with your eyes, umekuja bila. Alafu naenda bila mguu. Alafu tunaambiwa ati huko kwetu Nyeri watu wanakuwa na chi na chwa. So tukiiba, I got a shoe, you got a shoe, all God's children got a shoe. When I go to heaven, gonna put on my shoe, gonna walk all over, gonna. Sasa utaweka shoe wapi? Na una mguu ilikatwa na diabetes. What does it tell us? That we must look at those diseases so that we keep our feet. So when we go to heaven, we're going to put the... Haya, tuimbe pamoja. I got a shoe. I got children, got a shoe. When I go to heaven, gonna heaven, heaven. When I go to, gonna put on my shoe. So, we go to heaven with your eyes, with your shoe, with your ear, with your heart, with your kidney. Ati, non-communicable diseases imekula mtu, ametolewa figo. So akienda heaven anaenda na moja. Naulizwa na Peter, we ni nani? Mimi ni Jerusalem. Nakuja hapa. Where is your kidney? What are we saying? It is a big implication that the diseases are affecting the population. Two, they affect all the ages. Zamani tulikuwa tunasema tukiwa na ule baba, hatujaachana sana kwa miaka, ni vile ako white na mimi niko na kipara. So unaona hakukuwa na hiyo magonjwa, si ni kweli? Diabetes, heart disease hazikuwa sana, ni kweli? Lakini siku hizi is like every home has. What has happened? Tutakuja kuangalia. But then it is affecting even the small kids. Unasikia mtoto amezaliwa na congenital, twende pamoja, congenital heart disease. Hebu semeni. Na Kikuyu wanasema araciarire kana kena irima ngoro. All those things are happen. Then kuna watoto wengine wanazaliwa wakiwa wadogo wanakufa within some few hours, some few days. Lakini tumekuja kugundua most of them wamezaliwa wakiwa na diabetes. Lakini sisi madaktari hatukuwapima mama yao akiwa mjamzito, mama yake akikuja kumzaa na huyu mtoto akizaliwa, hatukupima diabetes. So diabetes, katoto kakienda nyumbani kananyonya, sukari inaenda juu juu. Then mwisho complication kanapata shida inaitwa DKA, diabetes ketoacidosis. Kakienda hospitali kata present na difficulty in breathing, katakuwa na kitu inaitwa Kussmaul breathing. Kakikufa tutasema kamekufa na nini? Pneumonia. Na unasema kwa mama wale wanapata watoto na wale wanajipanga kupata watoto, mama akifunga mimba lazima apimwe diabetes. Akienda kujifungua apimwe diabetes. Katoto nako kapimwe diabetes. Did that happen to you? So we live in the mercy of the Lord. Did that happen to you? Ulipima ukipata watoto? Hata kwetu hakukupimwa. Nyinyi mlipimwa kwenyu? Hatukupimwa. So we managed to survive by the grace of the Lord. So tunasema I'm happy today. Tuende tena. I'm happy today. In Jesus' name, I'm happy because all sins away. I'm happy, so happy today. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know.
If you're happy and you know. Asante sana. So we are happy because seriously it is God's mercy that has kept us this far. Ametuondolea shida nyingi tukiwa watoto. Tunaanza kupata nao mambo ya non-communicable diseases. Kuna mtoto mwingine anazaliwa akiwa na blood incompatibility because the father and the mother, they did not share the same, they shared the opposite rhesus compatibility. Ako na blood O negative na huyu mwingine ako na AB positive. Akizaliwa hii damu na hii haishikani, katoto either kakufia kwa tumbo ama kakufia kakizaliwa. And those are non-communicable diseases affecting all ages. In another characteristic of these diseases, they are complex. Hazieleweki. Unasikia mzee ametembea, alikuwa mkubwa, akakuwa mkubwa, alafu mwisho mwisho akafika pale akashindwa kukojoa. Amepata prostate. Prostate haikuwa inamuuma, hakujielewa. Unajua prostate? Prostate inakuwa wapi? Kwa baba ama kwa mama? Kwa nina point hao. Kwa wazee. So it is the only gland it survive as we grow old. Tutakuja kuiangalia. But ikigrow hizi zingine zina shrink. Naye inakuwa kwa njia ya mkojo. So mzee anaendelea mpaka inakuwa cancer. Ikikuwa cancer na haiumi, mzee anaanza kuumwa na mgongo. Siku moja akitoka kwa gari, mgongo imevunjika. Ha? Kwa nini? Pigwa picha, hana spinal cord, ilikuliwa na cancer. So these diseases are complex and they have multiple causes. Tutakuja kuziangalia. Another one, they have multiple risk factors. These diseases are caused by different things. Non-communicable diseases. Tutakuja kuangalia the risk. They are long term. Ukisikia mtu amekufa na kansa, silijulikana ikaenda, ikaenda hivi, ikaenda, ni kama amepona, akarudishwa Kenyatta, akaenda hapo St. Francis, timutigaire ni anjirie kunyiririo ni mwĩrĩ kuma mweri-inĩ wa 2018, 2020, 2012, 2012 nĩrĩa arwarire. You see, when they talk about it, somebody who has died of non-communicable diseases, tutaambiwa alianza kugonjeka sama. That means it has a long latency period. Two, non-contagious, cannot be passed from one person to the other. Acha nimwambie kitu moja. So the cervical cancer, what? It is not always non-communicable. Sometimes it is communicable diseases. Because a man who has no Christianity and values, cultural value, will move from one woman, he gets human papilloma virus and take it to the other woman, the human papilloma virus, which is the key cause of cervical cancer. So cervical cancer has been removed and it is now almost classified as sexually transmitted disease. However, there is other risk factors can expose person to get cervical cancer. Just introduction, hatujafika. These are early pregnancy. Kairetu kanini, katoto kadogo. Kalizaa na miaka ngapi? Tunasikia kwa radio 13. Hiyo kanioro yake akakuwa kamemashua, si ndio? Halafu kamekuja kamepata laceration, si ndio? Hiyo njia kanapata mwingine, kanaweza along the way kuwa contagious to the cancer cell. High parity, uzazi mwingi, kamtu kakikuja kanakunya hiyo kanioro mpaka kanioro kanaanza ku, kanioro is the cervix, si ndio? So tunaenda tukiangalia hizo, tunaenda tukiangalia hiyo early sexual exposure, tunaenda tukiangalia. So Prolonged course of illness, generally slow and cause functional impairment or disability. By the time this person who has non-communicable diseases, cancer, diabetes, heart disease, anakuja kukufa, atakufa amepata impairment. Amekatwa mguu, ameharibika spinal cord, amekuwa put on a wheelchair for a long time. Hello? Hello? So we are looking at the tree and its roots. Fanyeni hivi, alafu upside down hivi, kama salamu, eh? So tuseme 5 by 5. 5 by 5 risk factors. So tutachora mti, draw a tree kwa hiyo kitabu yako, mti mrefu hivi hivi, alafu iweke hivi, uweke roots. So the risk of non-communicable diseases, the risk of the non-communicable diseases. So we will put at the key risk factors as the root. And one of the key risk factor, it is unhealthy diet. Unhealthy diet. Kwa hivyo root moja utaipatia unhealthy diet. Another root utaipatia lack of physical activity as a root ya hiyo mti. Lack of physical activity. Another root tutaipatia tobacco use, tobacco, cigarette smoking and tobacco use, excessive or alcohol consumption as root number 2, number 3, number 4. Root number 5 tutaipatia pollution, environmental and air pollution. Tuko na ngapi? 5. Hello? Hello, wanakanisa wa CIIKO. Tusalimiane kwa hewa. Haleluya. Tunaendelea vizuri? Tunaendelea vizuri? Jesus love is very, very wonderful. Twende pamoja. Jesus love is very, very wonderful. Jesus love is very, very wonderful. So high that you can't get, so low, so wide, so wonderful love. Yule mtu alitufundisha kwa kanisa yetu alikuwa anatuambia Jesus love, not love, love. Jesus, mko Nyeri. Jesus love is very, very wonderful. So wonderful love. So high that you can't get over it. So wonderful love. So tukakuja tukajifundisha. So tumesoma the first law. Tukasema what are the risk factors of non-communicable diseases? Nyamazia hapo. Unhealthy diet. This is the key that has brought all the complications. When I was looking like nikisoma huko nyuma, culture. Kuna programs inaitwa Culture Quest. Ati watu wanaenda wanaangalia how the traditional foods were made, how the foods were grown, natural food production. Nowadays hata mimi mwenyewe najipelekaga kwa Mungu. I do farm at Nyahururu. Kuna shamba inaitwa Kodo Farm Nyahururu. Lakini siku hizi I'm not even able also to give watu walime. Tunapiga dawa. Ni kweli? Wazee? Zamani tulikuwa na bembe ya Kikuyu tulikuwa tunaita bembe cia githigo. Zilienda wapi? We have another problem called enculturization. We are losing our culture. Kienda mnakutana na Mluya, Mluya wanakutana na Mkikuyu. Mluya alikuwa anakulaga ugali ya brown, ameanza kukula githeri. Then production of this food, unakuta watu wanalima kuku. Si ni kweli, uncle? Kuku. Alafu tunasidunga nini? Hormone. Zinakuwa kubwa. No wonder wasichana wa Nairobi wamekuwa wazito. Ukiangalia hapa, hawanaga shida, wanafanyaga hivi inakuja hapa. Tumekula ma hormones. Even Lake Baringo imekuja juu sababu tumekuwa wazito. Tumefinya dunia mpaka Lake Baringo imekula boma ya Moi, kuna hoteli huko zimemezwa. Why? Dawa za nini? Za HIV zinapotea sana kwa mahospitali. Tukakuja kugundua hata zikipotea haziendagi ati kuuzwa kwa watu, sababu these things are free. Zinapatiagwa kuku. Kuku akikula hizo anapata appetite, alafu anakuwa wakubwa na wazito. These pombe zinatengenezwa za huko mitaa, zinatengenezwa na a lot of chemical. Chemical moja tunatumia huko kwa moshari, chloroform, chlorine, sijui sikumbuki. Ati dawa fulani inapuliziwa watu wanalala kwa nyumba, na bado ndio tunapikiwa nayo pombe ya busaa inakuwa tamu. Kijamaa kingine kifani kimeniambia, hebu nikuulize Ngatia, kinaniita Ngatia, ni Mkamba. Hebu nikuulize Ngatia, kwa nini tukifika mahindi nyumbani hii ya mitungo haikuwagi yellow na ya town inakuwaga yellow? Why is it yellow? So kikaniambia mambo ingine tuwesema hapa, lakini siku ingine tutakutana. Lakini kiniambia ati kuna kuwa na kanyanya kamoja kanakuwa ka expert, haikuja kakiweka mkojo hapo inakuwa mzuri na itauzwa. Mwingine akaniambia inawekagwa Panadol, mwingine akaniambia kuna shughuli fulani inawekwa. So there is a lot of stories. Kuna pahali pombe ilishikwa, mama alikuwa anajiuliza panti zinapoteaga zinaenda wapi? Tulikuta panti 372 kwa mtungi ya busaa ya wamama. Why? Food production. That is extreme. Tumefanya research, hata tulifanya na huyu Peace huko Kariobangi, Korogocho. Tulikuwa tunaangalia the preference of non-communicable diseases, diabetes and hypertension among the slum people. Tukakuta ni nyingi sana. Ikakuwa a lot of it is valued on food. Tukauliza how kuna chakula za mitaa. Hiyo chips mwitu, hata hapa kwetu kuna chips mwitu. Tukaambiwa ati mafuta zile zinapotea za generator, ukiweka vijiko 3 ya hiyo mafuta ya generator, hizo mafuta utapika nazo hata siku 4, haishi because it's a coolant. So tuko na transformer na sisi tumeweka a lot kwa mili zetu. Niseme ya mwisho. Nani amewahi kwenda Mwea? Aha. So Mwea is a very big field area. Kubwa. Wanalima nini? Rice. Tulihesabu nikifanya kazi fulani huko kwa university, ati watu wale wanaingiaga Mwea hivi ni kama 8,000 people per day. Tukahesabu choo ilikuwa moja. So mtu mkubwa akifanya hivi moja, 8,000 ni kama tani ngapi kwa day? Na mtu mkubwa akifanya hivi ni kama liters ngapi per day? Then that water circulate within that. Then tunapata the best nyanya. Wewe kula nyanya inakuwa tamu. Acha nikupasue ya mwisho. Tukafanya kitu inaitwa RRI. Bado huyo alikuwa mkubwa wetu. Tulikuwa tunafanya assessment of farming along Nairobi River. Na tukashikana na watu wa Kanjo kwenda kubomoa hizo. Tulikutana na resistant kubwa. There is a field of plantation down there. Wanalima na nini? Na sewage.
That's why the best burgers are coming from the sewer. Hebu enda siku moja pahali kwenyu kulikuwa na choo, upande boga hapo, fanya fanya hivi, itakuwa the best. Now sasa hii ni multiple. Food is highly contaminated. Then we talk about the culture and Western, about the food. Tunapata food that were not generally ours. Wewe ulizaliwa ukiwa Mkikuyu, ukawekwa kwa mlima, ukulage hizo vitu natural kwa mlima. Then we are getting sausage. Mlikula nini asubuhi? Mkiwa na mzee, kwa wapi mzee? Amepotea. Amesikia hii masomo imemweza. Mlikula sausage na nini ingine? Na bacon. Hebu nimwambie. Then we have poor water intake, especially men. Acha tuangalie yule gentleman. Jana ulikunywa maji glass ngapi? Eh? Oh, sana sana ni moja. 5. Unaweza kunywa sababu umekuja kwa classes siku ingine. Moja. Sasa gentleman amekula vitu nyingi kwa tumbo, si ndio? Alafu amekunywa maji glass moja. Tunaambiwa our intestine from here to there it is more than 50 meters. Ukifunguanisha iende 50 meters. Kwa hivyo is a sewage na haina nini? Maji ya kuchapa. That's why makangaa na kuongeleshaga hapa kwa jegeke unasikia ah. Kuna mtu amewahi kuingia kwako akatoa viatu kamwambia rudisha tu. Ngera na shati na thina, because akitoa hata mende inajua kuna mtu ameingia. Zinaanza kutoka. So when we don't take water, our body become toxic. Tunakuwa na chemicals accumulated kwa mwili. Water is a natural detoxifier. Another research ilikuwa inaitwa STEP Survey. Ilifanyiwa pale Kenya yote, lakini ilisema Mukurweini we are number 1 in kupata diabetes and hypertension. Othaya kwetu we are number 2. No wonder we say 2. Sababu nilienda nikaangalia, tukafanya sasa ati bar ni nyingi kuliko maduka, naye busheri ni mingi zaidi kuliko makanisa. Alafu watu 8, out of 10, watu 6 wanavuta sigara. Then tukaangalia water intake, it was almost zero among men. Hello, water. Acha tuangalie kwa wazee tena. Ulikula matunda ngapi jana? Alikula melon kadogo. Ulikula ngapi? Matunda. Ulikula matunda ngapi? Zero. Ulikula matunda ngapi? So we are talking about natural detoxification. Si tumepata food is so bad. Then we are coming, how can we cleanse the food? We take a lot of water and we take a lot of fruits and fresh vegetables. So nikisum up hapa mambo ya unhealthy food as our risk number 1. Hello? Nataka tufanye hivi. Kwa kidole hiyo kubwa andika N. Andika kwa N. The next one andika E. The next one andika S. The last one andika T. Tumeandika jina gani? Tunaandika jina gani? We need to put ourselves in a next acronym in terms of good dietary value. We need to have N as a nutrition. N as nutrition. Yule amekosa hii masomo amekosa kitu cha nguvu. Kama ile wimbo tulikuwa tunaimba zamani. Ahete kindu kiega, eh? How do you? How does it go? Kigoro ta kĩrĩa heire na gĩkĩ nakĩo ndĩramũhe nĩ kĩndũ kĩa goro. At N is nutrition. Tukifika hapo kwa nutrition, Nataka uandike principles of good nutrition. Principles of good nutrition. Hello? Unaona vile niko? Mimi niko na miaka niko karibu kuretire. Lakini juu ya kukula vizuri na kulala mapema ndio nimeonekana kijana. Hata sisi tutarudi. So, one, it must be locally available. Locally available. Locally available. Produced without chemicals. Preferably organically made food. Organically developed crops. Acha kuandika sana. Fanya fanya hivi kama daktari. Unajua daktari haandikagi sana. Ukienda kwa daktari uongee uongee uongee, anaandika kidogo alafu anamaliza pale chini anaandika KK, no, HK squared. Anasema umeongea ujinga na upusi. Tunaita hapa hapa syndrome. Na inaongelewa na wamama wakifika miaka 45. Ndoka nĩgũturwo nĩ haha ndagĩtarĩ. Na nyona nderuruka ngai. Hapa hapa syndrome. Na usiandike sana, andika kidogo tu. So, two, it must be balanced diet. Enough, balanced diet, enough and palatable. Enough and palatable. Palatable. Andika kama mtu wa Othaya Nyeri. Palatable. Palatability inakulika. It is enough and palatable. With low salt. With low salt. With low salt. Ukisikia low, usiandike yote, unaandika hivi. And no animal fat or low saturated fats, animal fat. It should be accompanied by high vegetables, and high vegetables, fruits, and a lot of water. High vegetables, fruits, and a lot of water. Haya, hapa mtanisamehe. Fanye hivi. Hivi. Nataka kupima. Tuko na food ngapi? Table. Tuko na starch, protein and vegetables, vitamins. Eh? Tuseme andika kama mko, twende. Ladies are struggling with the weight na kitambi. Because every day unakataa kukula asubuhi, you are burning your fat. Wakati unakula utalipa na uongeze. So every time you are paying. To cut that system, you must eat small meal frequently. So tutapima. Starch. Measure of starch. Kule asubuhi saa 7 jioni. Saa 4 tukule snack. Ndaiga thaa 4. Saa 10 tukule snack. A lot of water. Fruits. Nataka tuongee tu ya mwisho tukiwa hapa kwa nutrition. Si tunaongea the value of unhealthy diet as a risk factor. Hello? As a risk factor. Salt. Wazee, angalieni mpaka yule mzee. Haya. Maswali. Where do you keep your salt? Kwa container. Which color? Ya white. Umeiweka wapi? Hapo. Mama, where do you keep your salt? Kwa container. Which color? Any. Umeweka wapi? Hapo jikoni. Mama wa mkubwa, Where do you keep your salt? Kwa container. Which color? Colorless, ya white. Where do you keep it? Na hapo hivyo. That's why Kenya 1978 ama huko nyuma walitengeneza kitu inaitwa iodinized salt. Kenya iodinized salt. Sababu walipata watu wengi wanapata shida ya infertility and goiter associated due to lack of iodine. Sababu nchi hii yote ya Kenya, nchi hii yote, kama Kibaki vile alikuwa anasema, kwa nchi hii yote, kwa dunia hii ya Kenya, hatuna kitu inaweza kutupatia nini? Iodine. Iodine are always available to the sea. Na wale wanakulaga vitu za sea, seafood. So imewekwa kwa salt. Lakini iodine is very unstable. Ukiweka kwa container ya white, uweke pale kwa dirisha, when the sun rays comes, inakuwa iodinized, inaenda. Ukiweka kwa moto, inachomwa, inaenda. Kwa hivyo hii ni salt ile tunasema iliimbiwa na Yesu, the salt of the earth. Haina taste, haina iodine. That's why we are losing fertility mapema. Unakuta msichana kama huyu na anasema nĩndakũrire rĩu ndingĩgĩa twana. Msichana kama yule anaolewa, anapigiwa simu, nĩ mwarathimirwo bado. Fertility iko chini. Na wamama wanazeeka mapema, naye wazee wanaisha mapema. Hello? Due to lack of iodine. Ukipika food, what time do you put the salt kwa food? Hapo kwa kitunguu inaenda, hautakuta iodine. So iodine is a very nice thing yenye inakosa, na ikikosa tunapata non-communicable diseases. So the salt is supposed to be kept in a dark place, in a dark container. Once it is opened from the karatasi. Hiyo karatasi imewekwa kitu ya kupreserve. Na sisi tukitoa, uitoe uweke kwa black container in a dark room. And you put it 8 minutes to the serving, 8 to 5 minutes to the serving. And do not take raw salt, sababu itafanya damu yako ikue mzito. Lakini sisi na mzee tukishikana, sababu najua tutashikana tukiangalia tu plot twetu na huko, tutakula nyama. Hiyo nyama unaguzisha salt. Unakula salt mingi. That's why hypertension imekuwa mingi. Na ile risk factor tulichora pale chini pale ndizo zimeleta hayo magonjwa yote. Hello? Tumeelewana? So salt, you are supposed to take 5 ounces per day. Gaciko karia kanini ga cai. Tunaelewa zote? Kama tuko 1, 2, 3, 4, hii ndio familia yetu. Yangu, yake, yake, yake in 24 hours. Lakini tulihesabu kwetu tukiwa zote, tukiwa active kupika. Like on a Saturday tuko tu pamoja huko kwa nyumba, tulikula times 2. Na kwenyu times 2. Kwenyu times 3. So tumekuwa damu yetu ni mzito, we have taken a lot of sodium. Na kwa nutrition, I think tumeishia hapo, and healthy diet. Tujipigie makofi. Ai. Pigie vizuri. So in the second one, we'll talk about, we have seen the poor diet or unhealthy diet. The second one is lack of physical activity. Lack of physical activity. Lack of physical activity. Sana nataka usikie. Watu wengi hawatembei. Haya, hebu simameni, usikie magoti. Sikia tu magoti, sauti ya magoti. Haya, tusimame, tusimame kanisa. Unasikia ukiambia kanisa isimame ni kama kuna badi inapigwa huko. Amkeni kanisa. Ketini. Amkeni. Sasa tukiketi hatutakaa, tutaenda nusu. Tukiketi tutaketi. Tuketi.
Sikia wengine wameketi. Hebu tuangalilie hapa. Tukisema tuketi, tutaketi nusu. Ati tuketi, tuamke kidogo. Hai, angalia wengine wako straight. Tuketi kidogo. Hatuketi kabisa. Ha. Let's start having exercise in our house every day. What hinder us from doing exercise? Insecurity. Social. Mama kanisa akionekana akikimbia huko, haiya, noni mutumia wa mũtungatĩri nĩ aragũrũkire. Niĩ ndĩramuonire ambatĩte ũguo. Na nĩ areyaragĩria. Unless we come together as a CIIKO Church, tupatiwe pahali hapa, tunakuja tunakimbia kimbia hivi. Hebu tusimame tuone. Stand up. Haya, yule ako na kiatu open anaweza toa akanyange tu, kanisa iko safi. Okay. Tutafanya hivi, tutajog kidogo tu hapo. Haya, 1 2 3, jog. Okay, stop, stop. Okay. I want us to breathe in. Breathe in. Out. Ukitoa hiyo, breathe out with a smile, okay? Breathe in, alafu imagine yule mtu unapenda sana. Hata kama ni Yesu vile anaweza kuja umsmailie, yani breathe out. Okay. Kama ni nani yule unaweza kumsmailia. Kama ni nani wako vile unaweza kumsmailia. Abu, breathe in. Atende juu. Out. Mmoja wamsmile wawili. Nyinyi hamsmile. Twende, twende, breathe in. Breathe in. In. Out with a smile. You need some exercise. Ukiamka tu, ni wangapi wanakuwa na kioo ya bedroom? Angalia watu wa Mungu. Ni wangapi wanajiangalia kwa hiyo kioo? Unafanya hivi, unamfanya your partner, you are exercising with him, with her. Okay? Una stretch hiyo ni aerobic. Unajisaidia usipate na DVT. Ndio unaonaga wamama wengi wamechorwa hapa na tupenzi natural. Ako na mishipa hapa, wengine hapa, wengine wako na mishipa kubwa huko wa baba. Kwa nini? Our flow ya damu imeharibika and most of the time tumeketi. Alafu instead ya tutembee tukuje kanisa, watu wanakuja na nduthi, wanamwagwa pale. Mpaka mwingine anasema ati pesa zake hajaisha aingizwe ndani. Kila mtu hapa ako na contact ya nduthi. We are not walking. We are not, our body imekuwa lazy. We are not sweating. So in that being lack of physical activity has contributed a lot to the non-communicable diseases. Then amongst hizo tumetaja, kuna population nyingine inatumia tobacco, cigarette smoking. Wengine wanakula. Wengine brother zetu wanakula kitu sijui inaitagwa nini inawekagwa hapo, kubero. Wengine ni tobacco sababu ya kacha. Tumerudisha kacha ingine ya Kikuyu, watu wameanza kuvuta tobacco. And all that, ukiongeza hizi zingine mbili, where are the people going? Magonjwa inaendelea kuwa ya mwisho pale tunaambiwa mambo ya alcohol consumption. Hiyo hatunaongelelea sana kwa kanisa sababu tumetolewa. Lakini hata kama tumekombolewa, nimekombolewa, tuimbie ya mwisho, nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na damu ya Yesu. Yes, tumekombolewa. Where are our brothers? Si wako huko? So we keep on leading them and leading everyone so that we overcome the bad high use of alcohol, tobacco. Mwisho, I had talked about environment, air pollution.
Causing non-communicable diseases like asthma. Hello? Nataka tufanye hesabu kwa hiyo kitabu yako. What is the end result of byproduct of kerosene? Mafuta ya taa. Tuseme sulfur. Pigieni makofi, ni mimi nimemwambia hamjui. Mpigieni tu tuendelee. Ehe, sulfur. Sulfur ukichoma in the presence of oxygen inakuwa sulfuric oxide. Ukiburn in the presence of humidity, water in the humidity, so you add water, inakuwa sulfuric acid. Tunaita poisonous colorless gas irritating the eye and the nostril tree. So ukienda huko watu wanatumia makerosene, nyumba zao haziko na ventilation. You'll see a lot of cough, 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 cough. Na nyinyi wazito, because sasa kuko kwetu kumekuwa na gari nyingi, hiyo fumes zinatoa ikishanganya, that's why you see cough zenye haziishi kwa nyumba zetu. Na ikikuwa umepata exposure na hizo allergy, mwisho mwisho utapata shida tunaita LTB, laryngo trachea bronchitis. Every time uta cough, na ikiendelea beyond that utakuwa asthmatic, na ikiendelea before above that utapata bronchitis, mapua yako itaanza kutoa pus huko ndani, na ukiendelea more exposure on that utafika mbinguni usikie, hey, we, nyamaza, hapa ni kwa Mungu, Mungu hakuongeagwi. Nasikia jina ikitano, Perisra Muthoni, niko, nyamaza. Ukiitwa unanyamaza, hapa ni kwa Mungu, ulikuja. So non-communicable diseases are things that are born within our society. Tukijiangalilia tutakuwa tumeanguka ngapi? Tumepita ya exercise? Hatujapita. Diet? Hatujapita. Alcohol? Tumepita. Hiyo ingine smoking? Tumepita. Na hii ya environment? Hatujapita. Hata tukijaribu kwetu, jirani ametuumiza. Kuna watu wanachoma ma plastics around us. Kuna Kariobangi, it's not very far, right industries. Hizo moshi zitatukuta tu kwa boma zetu. So the environment we are living, unless we do a natural detoxification by ourselves through diet, intake of water, vegetables and fruits, and we become physically active and we prepare ourselves mentally to sort about stress management. The next S, NES. It was supposed to be N squared. Salt management and stress management. Wewe ni mama kanisa na umeasha umepigana kwako. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini uko na deni ya mtu, unapigiwa, matatu yako imeshukuliwa. Kichwa iko sawa? We are supposed to sleep 7 hours per day in a dark room. Do you sleep in a dark room, my dear? Do you sleep in a dark room? Acha tusikie kwa mzee. Our house are supposed to have that black curtain yenye haipenyesi mwangaza. Gari zikienda kusunguka hivi zinakumulika kwa bedroom. Nawe in the deep conscious umeanza kuamka. Before you scalp it again, unaharibu your system. Pressure zinaanza kupaa. Kuna watu wengine wanakuwaga na kitu inaitwa apnea spell. Anang'orota. Wanakufaga one night, wanakufaga 1000 times. And these are the people who also get obese na wanakuwa na pressure zao zinaenda juu. Sana sana watakufa juu ya stroke. So kama mtu yako anang'orotaga hivyo, mlete kwa hospitali tumtibu. Is a serious non-communicable disease, snoring. So it's like tumemaliza hivi. Si ni kweli? Sasa tuende hivi. So we are looking for the diseases. One of the diseases is, asomeke vizuri, So you move to the next slide. Okay, rudi, tutasoma hapa haraka haraka. So one of the diseases tutaziangalia amongst non-communicable diseases, tutaangalia ugonjwa kama diabetes. Ugonjwa kama, tutaandika haraka haraka, diabetes. Ya pili, hypertension. Hypertension. Hypertension tutaisiangalia na ni mshtuko wa damu. Pressure zinaenda juu. Above 140 over 90 millimoles of mercury. Alafu hapo kuna watu wengine wana develop shida fulani, the heart pain. Unasikia pain on your left side. Ukitembea kidogo unasikia ka pain on the left. Tuna describe it as retrosternal chest pain radiating to the back, affecting the left arm, a deep-seated chest pain. Tunaita angina pectoralis. It is when your blood vessels are not able to serve sufficient blood to the heart. Kwa hivyo, it is a heart vessel disease and it is very common. In that line, we'll talk about cancer. Like for example, we can say cancer of, amesema cervix, cancer of prostate, cancer of stomach. Kwa nini mimi namuongezea? Cancer of pelvic, cancer of skin. So cancer of anything. There are so many, so many. Na utaona hata ina affect watoto wadogo. Mtoto anazaliwa na kansa ya jicho. Retinoblastoma is a very common cancer kwa watoto. Then we have talked about asthma and airway diseases. In other diseases, tutaiangalia kama injuries and trauma associated with road traffic accidents, domestic injuries, work-related injuries, na tutaangalia GBV, gender-based violence. Na hizo zote zitakuwa under the communicable diseases. Tukaangalia mambo ya mental illness, epilepsy, na zote zitakuwa. Then tutaangalia mambo ya temporary illness of the midlife crisis. Wamama wakifika na hapo miaka 20, 40, 45 wanaandikiwa barua. Wewe ulikuwa umepatiwa loan ya hormones ni hivi. Ulikuwa unapata period kila wakati, kila mwezi. Sasa hiyo period imepotea. Anaanza kuitafuta, haiwezi kuja. Anaanza kuleta fujo, anakuwa mkali kwa nyumba, ana sweat, anakataa kuja kanisa, anakuwa hakusahau. Unakuta mtu kama huyu mzuri ameshindwa kuoga mguu usiku, anasema John, ndehera thogithi cia thoguo ngome. Ndigwithamba. So tunaita as temporary illness of midlife crisis. And all those are related to the non-communicable diseases. Move, move. So we are told that NCD, we are all at risk. Every age, income brackets, we are affected. And all the influence. And we are saying one thing, mkitoka hapa, know your numbers. Go and do your blood pressure, blood sugar, cholesterol, and assess. Wazee, kama uko na white hair, na mimi sijafikiwa, na uko na kihara, na uko na miaka 40, enda upime prostate, PSA. Ukishindwa kupima, kuja pale Rhodes, nitakupimia bure. Sababu that is what has killed all our parents. Wamama wale wako productive age kama nyinyi, isipokuwa mmoja labda, simuangalie wawili, reproductive age, go and do an annual cervical cancer screening. This thing is killing because we are not able to be assessed. Kila mtu apime pressure, apime sukari, aangaliwe the heart, all those parameters to be tested, na tuangalie cholesterol. Do a regular checkup and we'll be able.
So tukiangalia cardiovascular diseases, they are killing 17.5 people. It is serious, and they are associated with all those risks we have said. So we have two types of risk. One is modifiable risk and non-modifiable. The four we have said are modifiable. Diet, tutachange. Lakini non-modifiable risk factors kama gender. Kuna magonjwa ya wamama na kuna magonjwa ya wazee. Kuna magonjwa ya extremes of ages, inashika watoto wadogo na inashika wazee. Kuna magonjwa iko kwa familia, genetical. Unasikia kwetu tunakuwa wanono na mnakimbiaga. Mko wanono, yes, but you don't learn, you don't do physical activity, you don't control your diet, you are in alcoholism, and then you are blaming gender. Najua kwetu tunakuwaga tumenona, tunakuwaga na pressure. What have you do to modify that? Start implementing. Hello? So, majority of cardiovascular diseases are preventable, like we have said. Then you see the number of cancer, the people it's affecting, 8.2. Majority of cancer cases are preventable still. Chronic respiratory diseases killing 14 million people, 4 million people. Asthma is controllable, as we have said. You need to reduce on air pollution. Diabetes affecting 1.5 million people. These diseases account for 82% of all non-communicable diseases. And if we can do that, we'll be able to reduce the burden of non-communicable diseases. We'll be able to prevent them. Tutatibu haraka na tuta reduce the burden of illness. Poverty is closely associated with NCD. Because when you get these diseases like a cancer, it is eating the whole home. But if we are able to diagnose ourselves early, we can treat it. Siku hizi tuko na technology. Prostate cancer is being treated very well. Sasa hata watoi, unajua zamani mtu akipata, acha niambie huyu ili aogope. Mtu akipata prostate cancer unatolewa hizo balls. Sababu ndizo zinapatia cancer the food. So unakaa empty. So wazee wengi walikuwa wanakataa. So wamelete a technology, wanaingiza, wanaenda under computer, wana you operate. Vitu zako zinabaki. Another one wamelete inaitwa brachytherapy. Is a DNA. Unawekewa kakitu ka DNA kanawekwa pale kwa kansa ya prostate, inaanza kukunywa. Kansa inaisha. So there is so many technology, provided we have to get it early. Early diagnosis is the key. So in the global instances, it is affecting the aging population in unplanned urbanization. We have talked about bad foods, global of unhealthy lifestyles, and we are seeing all these things moving and diseases affecting the population. So risk is a aspect of personal behavior. It is individual bringing this. It is individual staying with a certain risk. Tubataire twithathaure, twehererie risk. So tunaimba thinira thigitha, thinira thigitha, akana na na na. Tuliimbiwa hivyo ni Julia Harusi na ameenda, Mungu ampumzishe. So we are able to remove those aspects of personal behavior or lifestyle and an environmental exposure. Tuangalie vitu tano tukirudi kwa nyumba zetu. Is our house very cold? Yes, tumekomboa. But is it very cold? If you expose to that cold, you always get a recurrent cold because utapata allergy. So the cold is allergen. Ukikaa in a very cold house, itapata molding. That molding itakuwa na protein particle. Ikitoka upumue, itakuharibu the lungs. Another one is smoke. Tumesema. Smell. Tumesema. And tuangalie general environment, dust. Either dust from the birds, dust from the paint, All that will affect in the environment. So, a behavior risk can be reduced. Tumesema mambo ya physical activity, tobacco use, alcohol use, and healthy diets. We can actually work on that. Let's move. And we are now saying 5 by 5. 5 by 5. 5 risk factors and 5 diseases. The tree you planted, it will give you this fruit. And it will be very bad when all this. There is increased diseases in children aging. We have congenital illness also coming as non-communicable diseases. We have birth defects. We have cancers. We have blood incompatibility. We have cancer of the breast cancer as a leading cancer among the women. In actually 2018, about half a million women died. Cervical cancer also becoming a big problem. We have diseases of autoimmune reaction. Diseases of autoimmune reaction, diabetes ya watoto itakuwa hapo. It is when the body fights within itself. Tukapigwa na Al-Shabaab pale Westgate. Then askari wetu wakakuja, wakapigana wenyewe kwa wenyewe, friendly fire. Even our body do the same. And when they realize there is a friendly fire, wanatafuta hizo soldiers zimekufa. They must be buried somewhere. Kamiti ya kubwa inatengenezwa. Inasema, let's bury these soldiers to the heart. Ikiingia kwa heart, unapata congenital heart disease. Wakifanya tena, na sasa hiyo walikuwa wamekuja kupigana na homa homa ya kawaida. Hizo soldiers zinawekwa pale kwa pancreas, unapata diabetes. If they decide to put kwa joint, utapata rheumatoid arthritis. Wakidecide kuweka kwa nervous system, unapata ascending neuritis ama ugonjwa tunaita Guillain-Barré syndrome. Unaganda hivi within 48 hours umeenda. Kwa hivyo ukiulizwa utataka ugonjwa gani kwa nini hizo saa hizo autoimmune, utasema upatiwe gani? Afadhali diabetes. Kwa hivyo tusiogope mambo zile ziko, zingine ni gumu. Tukimalizia tutasema reduce modifying risk factor for non-CD and underlying social determinants through creation of health promotion environments. Whoever had called me here had called me just to put that in the house, that we have something that we can continue and we have a discussion that can move on from here. We have a discussion that three people can unite and form a group of 15 minutes exercise 3 times a day, a week. Mnakutana tu. You can form another club of visiting each other for a healthy diet. You can form a group of mental, social counseling. Mnanituitisha a counselor, anakuja kuongea wamama na mambo ya wamama, wababa na vitu ya wababa. Ndio unasikia wababa hawaongei their health issues. Unasikia so and so alikufa na huko kwa lodge na alikuwa fanya hivi na alikuwa na why is a church person going there? Because ameshindwa pahali pa kwenda. So and so amekunywa kaburu tablet na amekufa. Sababu wazee hawaongei. Muthuri ũyũ ũiguaga atĩa kuma waiga mĩrigo thĩ? Njiguaga kũgoca kuma ndaiga mĩrigo thĩ. Mwanake ũyũ kuma waiga mĩrigo thĩ, njiguaga kũgoca kuma ndaiga mĩrigo thĩ. So I will finish by saying that we put the burden of non-communicable diseases down. We create our wealth within ourselves, within our parents. I always feel so sad that my mother died of such. Went through cervical cancer that it worked, and by the time I knew as a young doctor, we could not save her. She passed on. But if There was institution like this which was encouraging people to go for cervical cancer screening should have been saved. Because now wazee nimesema niko pale Lourdes Ngaira, the county government chest clinic, come for your chest screening and also the prostate screening. Tawa mama anaweza kuja, lakini tuko na hospitali yenyu Kasarani, unaweza enda hapo uangaliwe. Na the rest. I want to finish. Let's learn it to the end. Yes. Mwisho. So I wanted just to finish up with the diabetes. Just finish it to the end. Yes. That all those diseases that we have mentioned can get people. But diabetes can present itself, nikimalizia, with dalili ngapi? Ngapi? Usiandike please. Dalili ngapi? Nikisema kitu mnasema sana. Dalili ya diabetes ya kwanza ni kukojoa. Ati kufanya nini? Ya pili ni kuhisi njaa. Kuhisi nini? Ya tatu ni kusikia kiu ya maji. Kusikia nini? Kiu sana. Na hizo tatu ndizo tunaita na Kisungu polyuria, kukojoa, urea, urine. Polyuria. Polydipsia, kiu ya maji. Polyphagia, kukula. Phagia ni kufagia. Polyphagia. Nakuta mtu ako wa kanisa na kabaga ako na chapati kama ile inaweza kuwa na chapati mbili. Mkiendaenda anadhunyulia kidogo. Polyuria tukasema ni kukojoa sana. Polydipsia, dipsi, maji. Polydipsia. Alafu hiyo ingine ni kusikia weight loss. Sudden weight loss. Sudden weight loss. Alafu nguvu ya macho. Hao watu wa macho ine waende wapime sukari after this. Na wale waangaliwe. Sababu inaweza kuwa wale ni macho inakuliwa na nini? Na diabetes. Hiyo ingine ni kujikunakuna huko Murang'a kwa mama. Na wasemi mtu anajikunanga na style hata ametoboa hapa. Yuno akiigua muthoni. China huko Murang'a. All those. Hiyo ingine kwa wazee ni kuishiwa na nguvu ya stima, inakatiwa kwa kikigi. And kwa watu wote ni kupata vidonda zenye haziponi. Lakini for prostate cancer ni kukojoa sana, lakini ile mkojo haishi, si kama ya diabetes. Alafu haina stream, akikojoa anajikojolea hapa kwa mguu. Zamani alikuwa anakojoa mpaka pale, inakuja inakuja, alafu siku hizi haifikagi kwa choo, inaenda ikifika. That is the differentiate. So I want to finish by saying I'm so happy to have been invited here. I came just because it's a call. I've done so many training in the churches, and siku hiyo ingine tukiitana tutakuja sasa more fragmented na tusome. Kuna topic moja tunaita midlife crisis, na tunasema is a temporary madness of women at that age. So hiyo temporary ikiwafikia, mtu anabadilika. Mtu hakuwa anajipaka, sasa anajipaka mpaka anapitisha. Because you find yourself like you are not beautiful, you want to become more beautiful. Mtu anatoka kwa ile style alikuwa, anapotea mpaka kwa kanisa, unamkuta kwa club na kamfuto saizi hapa. Mtu anaanza kusikia mambo hakuwa nayo. Mtu anasikia ma diseases ziko kwa mwili zenye hajielewi. So those are some of the things that one can understand, alafu your partner wake anamuunderstand so that you can cope together. Tutakuja kuongea a topic of midlife crisis in the next presentation. Asanteni sana and God bless you.
Asante kwa hii nafasi nimepewa na ili nisalimiane. Kwa majina naitwa Elizabeth. Nashukuru Mungu. Asante our facilitator, umetusomesha vizuri na kwa kweli tumebarikiwa.
Only what I wanted to emphasize is all about the psychological part that has really affected most of the people. Counseling has been taken as if unaenda counseling sababu we ni mgonjwa. But to the extent, it's everybody needs counseling, even our children. Because when you are angry, that anger you unaipatia mtoto, and that affects the children even when they are growing up. So it's a kind, let's embrace it as a church, and I believe our people will be strong and we will have a basic foundation of the people that we are reading. God bless you. Let us pray. Our dear Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, we come before your presence this hour. Thank you for the wonderful session that you have given unto us, O God. Dear Father, we have experienced your goodness. We have learned a lot, dear Lord. Help us, dear Lord, to gain that knowledge and to just put in practice, O God, so that the skills that we have attained here, dear Father, as a team, we are going to help even our family and other people out there, dear Father, for your own glory. Thank you, dear Father, for the planners of this occasion. Bless them, protect them, and guide them. Thank you, dear Father, for our facilitator. Bless him and protect him together with the family and the work that he is doing, oh dear Lord. Expand that, dear Father, for your own glory. Bless us, dear Father, as we go back home, dear Father. Let your presence be together with us and lead us in every area of our lives, oh God. For this is our prayer. In Jesus' name we do pray, trust, and believe. And now the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit